Naam, hii ni Mwananchi Digital na mimi naitwa Innocent Mashauri. Huu ni wakati mwingine mzuri kabisa na tumepata sababu ya kukutana na moja kati ya wataalamu wachache sana nchini Tanzania mpaka sasa ambao tunawafahamu, labda wengine tukawafahamu baadaye, ndugu Kabenda Balete. Na kusudi ya malengo kubwa ambalo tunalitazama kwa siku ya leo, tunataka tufahamu masuala mazima ya pesa ya mtandao ama digital currency. Na hii imekuwa ni kama fumbo sana kwa jamii yetu, ni kama kitu kipya na watu hawafahamu kabisa.
Yeah.
Huenda wanafahamu wachache wataalamu kama nyinyi, lakini tunashindwa kuelewa hii ni nini, digital currency ni nini na matumizi yake ni nini, tunatumia wapi. Tufananishe na mfumo upi ambao labda upo, tunaweza tuka apply tukapata uelewa zaidi. Karibu sana.
Okay, asante. Nashukuru. Nadhani tumekuwa na mijadala mbalimbali kuhusu cryptocurrency, bila kusahau blockchain technology.
Kabisa. Blockchain technology ya
Yeah. Kwa hiyo mfumo wa cryptocurrency umeanza mwaka 2008.
2008.
Lakini blockchain, ukiangalia historia ya blockchain kama imeanza 1991, mwaka 1991.
91.
Lakini aliyekuja kuonyesha matumizi halisia ni Satoshi Nakamoto mwaka 2008 baada ya ile anguko la uchumi. Tulikuwa tuna crisis ya economic crisis ya 2008.
Okay, yeah.
Kwa hiyo jamaa aliamua kuintroduce mfumo mpya. Unajua wasomi huwa wanaandika papers. Kwa hiyo kuna paper moja aliandika, akasema Bitcoin a peer to peer electronic cash system. Na hiyo peer to peer electronic cash system.
Peer to peer.
Na alijaribu kuonyesha namna gani anaweza katengeneza mfumo mpya wa fedha. Unajua watu wanachanganya wadhani cryptocurrency ni kajitu fulani hivi ambako yani unaweza ukakaignore tu kaza huu utapeli. Lakini alianzisha mfumo. Ndio maana anaita Bitcoin a peer to peer electronic cash system, mfumo mpya wa fedha ambao unahusisha mtu kwa mtu, taasisi kwa taasisi, bila mtu wa kati au taasisi ya kati kuhusika kama custodian au mtu wa kutujengea a trust, yani uaminifu. Kwa mfano tukitaka kutumiana hela kutoka benki A kwenda benki B, lazima pawepo na central bank, si ndio hivyo?
Ndio.
Pawepo na benki kuu ambayo ina monitor hivyo vitu. Lakini pia kwenye hizi benki pia unapotuma hela labda kutoka benki A afu naenda benki C, maana yake hizi benki ziko tofauti. Kwa hiyo tunasema zina vitabu tofauti, wale wasoma bookkeeping, kwamba kitabu cha benki A na kitabu cha benki C havifanani. Kwa unapotuma napokutumia wewe fedha, ndio maana unashangaa haziingii hapo hapo.
Kuna mahali zinapitia.
Kuna sehemu kwanza zinafikia, wanafanya reconciliation wanaita, then wanaingiza kwenye akaunti yako. Ndio maana benki zingine unaambiwa ukifanya transfer baada ya saa 9 muamala wako kesho. Kwa nini kesho? Mimi na shida saa 2 usiku au saa 1. Ninataka kufanya transfer kwenda benki nyingine saa 12, lakini naambiwa saa 9 iwe mwisho. Kwa hiyo vitu kama hivi ni kwa sababu kuna process kwenye hii mfumo wa fedha. Kwa Satoshi, kwa mujibu wa Satoshi sasa akasema, kwa nini tusiwe na mfumo ambao tunaweza kutumia, mimi nakutumia wewe Mashauri hela, kwa nini niende kwa mtu mwingine si kuiangalia? Si unanielewa?
Atakaje moja kwa moja.
Kwa nini sije moja kwa moja kwako na muda wowote masaa 24 siku 7 za wiki? Sasa kwa nini hii mifumo kwamba inapita sehemu? Kwa nini ipite sehemu? Kuna mambo mengi kwenye mifumo ya fedha ambayo yanatakiwa kuangaliwa, kwa sababu mfumo wa fedha una mambo mengi. Kwa hiyo haya mambo ya kuhamisha fedha, kuangalia uwezo wa ku double spend, yani kufanya double spending maana yake usitume hela mara mbili. Mfano una milioni 2, ukinitumia 500,000, tukubaki na shilingi ngapi kwenye akaunti yako?
1,500,000.
Sasa double spending ni kuwa na milioni 2 alafu unanitumia 500,000, unaendelea kubaki na milioni 2. Sasa nani anapunguza balance? Maana yake ni benki yako ambayo una ile hela, ukituma lazima ipunguze ile balance, baki ni ndogo.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo blockchain technology, huo mfumo sasa ambao Satoshi aliuleta, una run kwenye teknolojia inaitwa blockchain, ndio inafanya Kuhakikisha kwamba inaondoa hiyo double spending, kuondoa kutumia hela mara mbili, lakini pia kuhamisha fedha zako, lakini kuangalia pia kwamba hiyo balance unaotuma unayo.
Okay.
Sasa huu ni mfumo ambao ulianzishwa na Satoshi, lakini kwa kupitia Bitcoin. Kwa hiyo ukizitaja Bitcoin sio kajitu, nyuma yake kuna teknolojia kubwa ambayo inaleta mapinduzi makubwa kwenye upande wa fedha. Lakini hiyo ni 2009 ndio muamala wa kwanza ulifanyika. Ukija mpaka 2015 blockchain mpya ilizaliwa ambayo ni Ethereum blockchain.
Okay.
Hii huyu jamaa yeye alitengeneza kitu kama kwenye mifumo hii ya kitaalamu wanaita BaaS, yani blockchain as a service, kwamba mtu yeyote anaweza akarani program ndani ya Ethereum blockchain kwa kutumia token yake ambayo anaita Ether token ya Ethereum. Kwamba ukiwa na ile token unaweza ukatengeneza programu yoyote. Sasa zile program wanazirani ndani ya mashine wanaziita virtual machine ambayo inaitwa Ethereum Virtual Machine. Kwa wewe unaweza ukarani programu yako ya kufanya huduma fulani ndani ya Ethereum. Na mimi nikaja ndani ya Ethereum ile ile nikarani, nikawa na Ethereum Virtual Machine yangu ndani ya ile blockchain, nikarani programu ya kusolve tatizo fulani. Sasa yeye huyu Ethereum ndiye alianzisha mambo ya smart contract, kwamba huu ni mkataba janja, kwamba tunaweza tukakubaliana kutengeneza mkataba ambao ni janja, ambao huo mkataba tukishakubaliana wenyewe utafanya output au utatoa majibu kulingana na kile mlichopatana, huwezi tena ukabadilika. Kwa hiyo huyu jamaa ndo alianzisha hiyo kitu. Kwa hiyo kwa kutumia hile sasa Ethereum, na alitengeneza blockchain ya Ethereum nyingine kwa kuangalia madhaifu yaliyoko kwenye Bitcoin. Lakini kutoka pale zimezaliwa blockchains nyingi sana, kwa sababu kuna vitu vinaitwa consensus mechanism, kwamba makubaliano yanayotokea kwenye blockchain, kwamba tufanyeje ili mfumo wa blockchain uwe imara, kwa sababu kitu kikubwa ambacho kinaleta faida sana kwenye blockchain technology ni uimara wake, kwamba ni ngumu sana kuingilia. Kwa mfano mfumo wa Bitcoin tangu umeanza 2009 mpaka leo hakuna aliyefanikiwa kuhack network ya Bitcoin, yani kuingilia mfumo na kuiba pesa. Ni kwa sababu gani? Ile consensus mechanism, namna gani zile ledger au vile vitabu vinatunzwa, kwamba kitabu hiki kile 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 kiko sehemu mbalimbali. Ndio maana tunasema nikidefine blockchain wanasema kwamba blockchain is a decentralized distributed ledger, kwamba ni na secured. Ni decentralized ikimaanisha kwamba sio mtu mmoja ana control ya kile kitabu kumaintain ile miamala au zile taarifa. Tunaposema distributed, haziko sehemu moja, naelewa, na iko secure sana kwa sababu ulinzi ni mkubwa, kwa sababu taarifa hazikai sehemu moja.
Ulinzi, usalama.
Ni sawa sana hapa Mwananchi, kila kitu wanachokifanya hapa kinaenda kwenye database.
Kabisa.
Kwa hiyo unaposema blockchain tunasema ni kama database, lakini ni database ambayo haikai sehemu moja, sio mtu mmoja anaweza kaingia akabadilisha taarifa. Kwa hiyo blockchain sasa imekuwa na matumizi kwenye sehemu nyingi, sio tu kwenye fedha kama ilivyotanguliwa kuonyeshwa na Bitcoin. Lakini sasa hivi unaweza ukatumia blockchain kuhakiki vyeti feki, kwa sababu blockchain kwa mfano sisi tuna solution Fimab Fintech, tuna solution ambayo unaweza ukahakiki vyeti feki kwa kutumia Bitcoin blockchain, wala bila kujihusisha na mambo ya Bitcoin si nini, wala wewe unatengeneza PDF yako una issue pale, inaenda kama muamala kwenye Bitcoin blockchain, halafu mtu akibadilisha tu hata kiscan kile cheti, ukirudisha pale kuverify, unaambiwa kimebadilika, sio chenyewe.
Okay.
Na kuweza kusema wewe ukikopi ni ngumu, kwa sababu teknolojia inayotumika ya cryptography ni teknolojia ngumu sana. Wanasema ni one way changes, yani ukishabadilisha huwezi ukarudisha. Ni sawa sana ukichukua yai ukalikaanga, huwezi ukarudisha liwe yai mwanzo ya.
Haiwezekani tena. Sawa, tumefahamu ni nini kwa upana kidogo tangu imeanzia na matumizi yake kwa ufupi. Kwa teknolojia ambayo tuko nayo sasa hivi nchini Tanzania ni kama mapokeo bado hatujafikia level nzuri ya kuipokea hii kitu na kuielewa. Lakini kwa mataifa wenzetu tunaona wengine mpaka wana ATM machines ambazo zina Zinaitwa zenyewe sio ATM machines, zenyewe zinaitwa BTM.
Tunaziita BTM. BTM. Yeah.
Bwana bwana. Mimi okay, mimi pia Mtanzania nipo humo humo kwa watu ambao bado hawajaelewa.
Bitcoin Teller Machine. Yeah. Yeah.
Kuna faida gani kubwa ya muhimu ambayo naweza nikasema serikali ama nchi kama nchi inaweza ikapata itakapojiingiza katika huu mfumo wa sarafu ya mtandao?
Kwanza ukiangalia sarafu za mtandao mpaka sasa hivi kwenye tovuti inaitwa coincapmarket.com kama sijaikosea, lakini nahisi nimeipatia, coincapmarket.com. Hii ni tovuti ambayo inaorodhesha karibia miradi mikubwa ya cryptocurrencies ambayo ina thamani kubwa, tokens ambazo zina inawezekana isiwe thamani, lakini kuna kitu tunaita market capitalization, kwamba ni kiasi gani cha fedha kiko kwenye huo mradi. Ukiangalia Bitcoin ni ya kwanza na inafanya dominance karibia asilimia sometime 45 mpaka 50. Sasa hivi hiyo tovuti inaonyesha kwamba fedha zilizoko kwenye mfumo wa cryptocurrency ni dola trilioni 2.14 hivi tunavyoongea. Yeah.
Dola trillion.
Dola trilioni 2.14. Ukiangalia hii ni soko kubwa mno. Ukiangalia masoko mbalimbali ambayo yako duniani, cryptocurrency, hela zilizoko cryptocurrency ni nyingi kuliko masoko mengi. Sasa hivi ukiangalia soko kwa mfano la forex lenyewe ni kubwa kuliko cryptocurrency. So lina run karibia trilioni 5 nukta kama 3-4 kwa siku. Lakini ukiangalia masaa 24 yanao trade hizi cryptocurrency, ukiangalia ndani ya masaa 24 unakuta hela ambayo imekuwa traded ni nyingi sana. Kwa mfano nikiangalia hapa ndani ya masaa 24 hela ambayo imekuwa traded ni bilioni 112 dola ndani ya masaa 24 iliyopita. Kwa ni fedha nyingi sana ambazo ziko kwenye cryptocurrency. Na kwa nini watu wamekimbilia huko? Ni kwa sababu ya nini? Transparency, kutuma hela haraka. Mfano mimi nataka kutuma hela kwenda China, kwa mfano Bitcoin. Kila baada ya dakika 10 lazima block mpya itengenezwe na lazima muamala umefanyika. Kwa hiyo huwezi ukatuma Bitcoin kwenda China ikachukua zaidi ya saa hela haijafika. Lakini ukitumia mfumo wa kawaida siku 3 mpaka siku 5. Kwa hiyo watu wanapendelea mfumo huu, huo uharaka, yes.
Ule uharaka ule wa kurahisisha mambo ya
Lakini pia traceability ni rahisi, kwamba unaweza ukatrace kwamba nimemtumia Mashauri, hivi hela ishamfikia Mashauri, naweza kuangalia mwenyewe umefika huu, kwa sababu naingia, kwa sababu hii blockchain ni public.
kwamba huu mzigo umefika.
Naingia kwenye tovuti ya blockchain.com, naingia kwenye Explorer na nachukua transaction ID naingiza pale. Kisha ingizi na niambia and confirmed transaction, kwamba muamala haujathibitishwa na network, iende kwa Mashauri. Nikikuta confirmed najua zimefika kwako. Huwezi ukasema oh hazijaja. Kwa hiyo umeuliza swali zuri, serikali ijiingize huko. Hapa sio swala la kujiingiza au kutokujiingiza. Ukiangalia teknolojia zote duniani hazianzishwagi na serikali.
Sawa.
Brain au engine ya kukuza uchumi wa nchi yoyote ni wananchi. Ukiwa na wananchi waliosoma, wananchi wenye ufahamu, wananchi ma creative, taifa linaenda juu. Angalia matajiri wakubwa duniani, wa kwanza mpaka wa 10, unaweza kukuta 80% wa Marekani. Ndio maana taifa lao lina nguvu kubwa kiuchumi. Sasa sisi teknolojia hii tunaita ni kama yai imekaangwa na hairudi nyuma, kwa sababu watu wamependa namna gani teknolojia inawarahisishia maisha. Kwa sisi tunatakiwa tuangalie ni namna gani tunaweza tukasaidia wananchi wetu waweze kufaidika na mfumo huu, kwa sababu mpaka sasa hivi Tanzania trading zinafanyika, watu wananunua na kuuza Bitcoin, watu wanazitumia Bitcoin kununua bidhaa. Kuna site mbili huwa nazitaja napokuwa kwenye media, zimetrade karibia bilioni 51 ndani ya miaka 5, 51 billion. Na hizi ni pesa ambazo ni rahisi tu kutrace, lakini ziko kwenye platform tunaziita peer to peer exchanges, kwamba kuna mtu anauza Bitcoin anajiorodhesha pale, mimi nauza, mwingine anajiorodhesha pale nanunua.
Wewe Mashauri na Bitcoin yako unaenda unaangalia nana na ofa nzuri, una click pale, unamtumia hela kwenye mobile money, Bitcoin zako zinaenda, biashara imeisha. Sasa pale watu ambao wanauziana milioni 500, kwa mfano sasa hivi ukiangalia Bitcoin moja nadhani ni zaidi ya milioni 100, kwa sababu dola moja ya Bitcoin moja sasa hivi imefika dola 49.8 almost, inawezekana leo ikafika dola 50,000 ambayo ni milioni 100 na kidogo, karibia na 20 huko. Sasa kama na Bitcoin moja siwezi kuuzia pale kwa sababu inategemewa yule jamaa nitumie milioni 100 kwenye akaunti yangu. So what happens, wanachokifanya, kwa sababu serikali haijaweka mazingira ya kuregulate hizi activity, watu wanakutana sehemu, bwana nitumie Bitcoin moja, anampa milioni 120 zake kwenye begi, anaondoka. Au wengine wanaenda kutolea nje ambapo wana accept. Sasa South Africa, Nigeria na nchi zingine, Ghana. Lakini pia mfumo wa fedha, kama watu wana trade bilioni 51, milioni karibia bilioni zaidi ya bilioni 100 au hata 200, kwa sababu hela zinazoenda nje ya mfumo ni nyingi kuliko zinazopitia tunazoziona kwenye site, kwa sababu zile kwenye site ni ndogo ndogo, milioni 10, milioni 40, milioni 20. Sasa serikali maana yake isipoingilia na kutengeneza mfumo wa kuweza kuregulate hizi activities kama South Africa ambacho wamefanya, ni kwamba wakati mwingine serikali itashangaa mzunguko wa hela unaanza kuwa wa online, lakini pia watu wanaweza kaibiwa, kwa sababu wengine wanasema Bitcoin ni scam, ni pyramid scheme. Kuna sehemu nilienda kufanya presentation siku moja, kiongozi mmoja wa serikali akaniambia, hivi tofauti ya blockchain na pyramid scheme ni nini? Yaani vitu ambavyo hata haviendani, hata vifanani. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani bado elimu haijawa, uelewa bado ni mdogo.
Uelewa mdogo.
Kwa hiyo ni kuruhusu watu wasome, wajifunze, kwa sababu hivi vitu wakati sisi tunajifunza miaka 4 iliyopita, 5, wakati unataka unafundisha mtu anakuambia utapeli. Lakini leo rais amesemaje?
Akazungumzia hili swala.
Kasema jamani, angalieni ya mambo, kwa sababu mfumo wa fedha unabadilika duniani. Sasa tutakaa hivi tusubiri mabeberu watuamulie, jamani, haya hapana, haya hapana, haya fanyeni. Lakini wao wenyewe wanafanya mno,
Na mfumo usipokubali utakubadilisha wenyewe.
unakubadilisha. Kwa sababu ukiangalia na ripoti moja ya top 25 countries, top 25 countries ambazo zime realize Bitcoin gains, yani wamepata mapato kutokana na Bitcoin mwaka jana.
Ni lazima.
Nchi ya kwanza ni Marekani, ilipata dola bilioni 1 na milioni 100. Nchi ya pili ni China, bilioni 1 na milioni 100 dola. Lakini ukiingia kwenye hizo nchi unaambiwa illegal. Lakini New York wana kitu kinaitwa Bitcoin license, state ya New York. Maana ukitaka kurani exchange pale unakata na kupata ile bit license ya New York, unalipa dola 100,000, karibia milioni 200 na. Sasa kwa nini wao wanafanya, sisi tunabaki nyuma? Maana yake hivi vitu vitaanza kuwa vikubwa, vinakuwa ni vingi, sisi tumekaa hivi, baadaye inaonekana hatuna namna, kama hivi ambavyo rais ameshazungumza, maana yake hatuna namna, bidi tukimbizane. Sasa ukiangalia cryptocurrency, ninajiandaa kuandika kitabu.
Karibu sana.
Hicho kitabu ndugu yangu kitaonyesha huu mfumo umefikia wapi. Mambo yashakuwa mengi sana. Kuna vitu vinaitwa DeFi, decentralized finance. Yaani hii kitu inakuja kubadilisha mfumo kabisa wa benki wa kukopesha, kukopa na kuweka kwenye fixed account.
Ni taasisi ipi ambayo ina jukumu la kurasimisha ama kuweka kuruhusu ili jambo liendelee, yani kuruhusu kutoa go ahead, taasisi ipi?
Ni Wizara ya Fedha, lakini mahususi BOT ndio wenye mamlaka, na hii taasisi ya masoko na mitaji CMSA, Capital Markets and Securities Authority, hiyo BOT na wizara kwa ujumla ya fedha ndio wanahusika.
BOT. Oh. Okay.
Au wakikaa kimya, mambo yataendelea kukaa kimya.
Mambo bado yataendelea kuwa. Hizi elimu zinatolewa kwa mfumo upi?
Elimu siku hizi, elimu yoyote mzee unaweza ukasoma Google mpaka ukagraduate. Tatizo ni uwezo Wa watu kujisomea na kuelewa. Tuna vipawa tofauti na mfumo wa elimu yetu tunasoma kwa kukariri mzee. So unajua kama upitia chuo ukipiga semester hii hapa, ikiisha umefaulu, ukienda semester nyingine, wakileta pepa ile uliofaulu ukapata A, mwambia piga pepa, unaweza ukapata sufuri. Capacity ya kujisomea ni ndogo, tunakariri. Sasa huku hakuna kukariri, huku inabidi usome uelewe.
Uelewe.
Kwa hiyo lakini pia kwa sababu sisi tumesoma, mimi nimefanya certification, nimesoma kozi karibia tatu chuo kikuu cha Nicosia, lakini pia nimefanya certification kwenye Blockchain Council kama certified blockchain expert kwenye upande wa business, sio coder au technical, lakini huwa ninasoma technical theory, yani ninasoma mpaka kwenye technical issues, what happens, lakini I can't code. Kwa hiyo huwa tunafundisha, tunatoa kozi, tuna kozi zetu za siku moja na workshop kwa serikali. Serikali kama unataka kusoma, tunapiga camp sehemu siku hizi, unasoma saa 2 mpaka saa 12 jioni.
Tano.
From there unakuwa umepata mwanga wa vitu vingi. Tumeshafanya hivyo na taasisi kadhaa. Kwa hiyo elimu ni vizuri, sisi tukikufundisha tunakufundisha katika lugha ya kikwetu. Kwa hiyo tunarahisisha, lakini ni gharama kwa kweli. Elimu hii ni gharama kwa sababu mwenyewe nimeenroll ni University of Nicosia, nataka kufanya Master of Blockchain and Cryptocurrency. Ada yake sio mchezo na ni online, lakini it's very expensive.
Sawa, mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko na Mr. Kabenda Balete ambaye ni mkurugenzi wa masoko kutoka Fimab Fintech Limited.
Yeah.
Na hii ni kampuni ambayo inajishughulisha na haya mambo.
Yeah, Fimab manake Financial Markets and Blockchain Technology. Yeah, kwa hiyo tunajishughulisha na mambo ya blockchain training, lakini products zinazotokana na solutions zinazotokana na blockchain, lakini pia tunafanya forex trading trainings, lakini pia tuna mifumo ambayo tumeiwakilisha sehemu, bado tunafanya discussion ili iweze kutumika kusaidia soko la forex Tanzania kucontrol digital economy. Unakumbuka hata waziri alizungumza, waziri wa fedha, kwamba tufike hatua tuwe na e-tax au online tax ambao angalau wanaweza kacharge in Facebook when they take our money, basi Facebook walipe bwana hapa, Google through YouTube, unajua wana collect hela nyingi kutoka kwetu, lakini pia wanaweza kaangalia na upande huu kwamba waruhusu exchange ambapo watu tunaenda kubadilishana kati ya cryptocurrency na fiat money. Fiat money ni hizi hela zetu.
Okay.
Sasa ukitaka kuregulate unaenda pale kwenye exchange, either peer to peer au hizi exchange ambazo zinakuwa na order book, kwamba mimi na post ninauza Bitcoin katika rate fulani, mwingine amepost ninanunua katika rate hii, zile rate zikimatch ina swap, wewe unapigwa hela yako na mimi napata Bitcoin zangu.
Huu mfumo wa haya mabadiliko umeanza muda.
Yeah.
Umeanza kwenye barter trade, tukashifti hapo, tukaelekea katika mfumo mwingine wa vito sijui ama dhahabu, mabadiliko yale, paper cash. Tumeendelea kuhama mpaka sasa tulipo. Na kwa mazungumzo yote ambayo umeyazungumza inamaanisha kwamba pesa zetu haziko salama kwa mifumo ambayo tunayo ama tunatumia sasa hivi. Kuna namna haziko salama.
Kuna matatizo mengi. Mfumo wetu, mfumo wa fedha duniani, sio Tanzania. Mfumo wa fedha duniani ni wa siri. Kuna mambo mengi ambayo wewe mwenye hela hujui. Hujui. Hela yako ukiweka kule, yani kuna vitu vingi vinaendelea. Fee nyingi. Lakini mfumo wa cryptocurrency ambao aliintroduce Satoshi, fee ni kidogo. Ndio maana watu wanaupenda. Kwa hiyo kuna fee nyingi kwa sababu zinapita katika mikono mingi for verification, for nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mfumo unaonekana kama unalalia kwa mujibu wa Satoshi, unalalia kwa watumiaji. Watumiaji wanalimwa sana mafii mengi. Ndio maana alileta mfumo wa digital money au digital currency ambao una reduce hayo mafii. Kwa hiyo kwa nini tunahama? Kila ukiangalia barter trade ilishindikana kwa sababu gani? Kuna kitu kinaitwa coincidence of need. Coincidence of need, lakini the population increase.
Of need.
Kwa mfano mimi nataka, wewe unataka chumvi, mimi nataka mahindi. Sawa?
Lakini tunakutana, unakuta wote tuna chumvi, hatuwezi kubadilishana, si ndio hivyo? Lakini pia tulipofika kwenye mambo ya unakuta tumbaku inatumika kama hela, kettles, unakumbuka? Ikaja issue ya divisibility and value. Sawa, unataka debe moja la mahindi, lakini ng'ombe yule mkubwa thamani kubwa kuliko debe. Sasa huwezi kumgawanya ng'ombe, eti wewe chukua kipande. Kwa hiyo kila stage ilikuwa na matatizo yake. Kwa hiyo mifumo huwa hatuchagui. Hata mfumo unavyobadilika wa cryptocurrency hakuna aliyechagua. It's just the time. Na shida zikiwa nyingi, mara nyingi watu wanatafuta solution. Kwa hiyo mifumo ina shida ndio, na ndio maana hii mifumo mingine mipya inakuja na yenyewe ina shida zake, sio kwamba ziko perfect.
Ndio.
Zina shida zake. Kwanza ni teknolojia bado ni mature, haijakomaa, lakini ina promising value nyingi na watu wanakimbilia huko. Kwa hiyo lazima kuembrace na kuweza kufuatilia na kujua wapi kama taifa tunaweza tukatumia ili tuweze kufaidika na sisi, kwa sababu tunakoelekea ni huko. Hii kitu hairudi nyuma. Nimekwambia hela iliyoko huko ndani trilioni 2 dola sio hela ya kitoto, ni mapesa mengi. Hakuna tajiri duniani hata mmoja ana hata nusu ya hiyo hela.
Sawa, tunaendelea kuyafahamu na itabidi tutafute na wakati mwingine tuzidi kuchimba zaidi, lakini labda ni muwakilishe mwananchi wa kawaida, dereva bodaboda, mama lishe, baba lishe, mtu wa mtaani, unaimeng'enyuaje huu mfumo, unautengenezaje aweze naone kabisa kwamba mimi through kupitia labda biashara ambayo naifanya ama kazi ambazo nazifanya, nina uwezekano wa kufaidika na huu mfumo mpya ambao ninaupokea, kwa sababu kwa sasa hivi ni kama una picha wa kiukubwa sana wa watu fulani, jamii fulani ambayo ni kama imejitenga kidogo.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm. Mm.
Hawa wanafaidikaje?
Kuna njia nyingi za kufaidika kwa sababu kumbuka Bitcoin is not a legal tender. Sio hela ambayo inakubalika kwa mfano ndani ya nchi yetu kwamba ni inakubalika kwa njia ya malipo. Yaani leo labda kwa mtu anayejua, leo kuna watu wanauziana, ana kiwanja, ana Bitcoin 0.03, jamaa anamrushia Bitcoin, anampa kiwanja, wana sign, wana equate value kwamba nimemlipa kiasi fulani.
Kwa hiyo Bitcoin ndio inasimama kama ni thamani ya
Ni fedha, ni thamani ya fedha, ni fedha yani kwa digital currency ya Bitcoin ile inakuwa kama ina legal tender status ya kwenye mfumo wenyewe, sio nchi inaitambua hivyo, yenyewe inasimama kama pesa. Kwa hiyo mtu ambaye anajua thamani yake anapokea, anatoa vitu. Lakini kwenye level ya wananchi wa kawaida hatujafika huko, lakini teknolojia inaenda huko. Ndio maana nikakuelezea kuhusu CBDC, Central Bank Digital Currencies. Baada ya kuwa serikali imeona kwamba Bitcoin concept inaleta challenge sana kwenye mfumo, na wao wakaamua kuanzisha digital money ambayo itakuwa ina legal tender status, kwamba leo nikiwa na CBDC ya Tanzania naweza nikakurushia electronically, digitally, ukaipokea kama fedha halali bila kudai cash. Kwa hiyo hiyo ni somo lingine ambalo ni refu kidogo.
kabisa
Kwa hiyo hatujafika sehemu ya sisi kama nchi kusema kwamba Bitcoin jamani inatumika kama njia ya malipo, lakini kuna mataifa yamefanya hivyo. El Salvador wametangaza, ilikuwa Mei nadhani, walitangaza kwamba wao Bitcoin inaruhusiwa kutumika katika mfumo wa nchi kama njia ya malipo.
uliothibitishwa
Yes, kama njia ya malipo. Kwa hiyo hatujafika huko, lakini mtu anaweza ka benefit kwenye training akiamua kujifunza akasoma kama sisi. Sasa hivi kama rais amesema tuanze kunani, sasa sisi kwa sababu tumesoma mapema, then we train watu wanaelewa hivi vitu na tunapata fedha.
kujiandaa.
Yeah. Lakini pia kuna watu wanapata kwa kufanya mining. Mining maana yake ni wale watu ambao wanahusika katika kuhakikisha mfumo hauendi chini, lakini wana validate miamala inayotuma. Yaani ingekuwa ni rahisi ningekuonyesha kwenye screen hapo jinsi miamala inavyofanyika duniani sasa hivi. Kwa kuna watu wanahusika kufanya validation, kuthibitisha kwamba Mashauri ametuma Bitcoin moja kwa engineer Balete, anayo ndio. Akishakuwa nayo haya, anaichukua anaiweka kwenye block. Ile block ikishajaa kuna nani zake, wanaistamp, yani kama vile unaipiga muhuri kwamba hii miamala yote iliyoko ni sahihi. Kwa hiyo kuna hesabu wana calculate ili kutafuta jibu. Kwa sababu unakuta wameshatoa jibu, hiyo ni hesabu ya mining. Kwa hiyo ukisha participate kwenye hivyo vitu unakuwa unapata fee.
Unapata fee kwa ajili ya kumaintain network. Lakini pia unaweza ukawekeza kwenye mambo ya DeFi, decentralized finance, au ukafanya staking. Staking kama kuchukua hela zako waweka kwenye fixed account. Sasa unaweka kwenye fixed account staking kwa sababu kuna njia za kufanya hizo consensus mechanism kwenye blockchain, kama proof of stake, kwamba mwenye coin nyingi ndio anapelekewa miamala mingi kufanya validation. Kwa hiyo ukiwa na coin nyingi, maana yake una assure network kwamba huwezi ukakubali network iende chini kwa sababu pesa zako zitapotea. Kwa hiyo ukiweka pale ku stake, na huwezi ukastake peke yako, sometimes unakuta kuweka hiyo staking inahitaji hela nyingi. Kwa hiyo mnajiunga kwenye group. Kwa hiyo mnatengeneza staking group, unajiunga pale, unaweka hela zako kadhaa kama vimilioni 5 vyako, kila wiki wanakuwa wanakupa dividend inayotokana na yeye miamala ambayo mna validate kwenye ule nani. Kwa hiyo wengine wanafanya hodl, kwa hiyo anatunza labda Bitcoin kwa saizi nimekwambia ni 49,000, lakini wiki kama 3-4 zilizopita ilikuwa dola 35,000. Kwa mtu aliyenunua pale leo ime increase, anaweza kauza, ameshatengeneza profit kubwa kwa sababu hiyo.
Ana uwezo wa kuuza sasa hivi.
Na kuna wengine wanafanya advanced trading ambao wanafanya arbitrage. Arbitrage maana yake unaangalia ndani kwamba sasa hivi kwa sababu hapa ni dola 49,000 lakini na fluctuate, inaweza kaja 49, ikaja 48 point ngapi, ikaja 47, ikarudi tena 48, ikaja 49, 50, ikarudi tena.
Inahitaji akili nyingi kidogo katika inahitaji akili nyingi kucheza nayo.
Hiyo sasa unahitaji kidogo advanced knowledge ya kuweza kujua. Kwa kuna watu wanafundisha na sisi tunafundisha hiyo arbitrage, jinsi ya kufanya real trading, lakini inahitaji knowledge kidogo. Lakini wengi wanafanya hodl, ananunua kwa mfano badala ya mtu wengi badala ya kuweka hela kwenye fixed account wanachukua wanafanya staking, anaweka milioni 10 kule. Baada ya mwezi mmoja unakuta ana hela nzuri kuliko ile ya benki. Ndio maana nasema hivi vitu lazima hata mifumo ya benki wajifunze wavijue, kwa sababu vinaleta challenge kwenye bidhaa zao wanazotoa. Lakini pia unaweza ukadeploy project yako, ukaamua kuanzisha mradi wako. Kwa mfano kuna mradi juzi tulikuwa tunaangalia tena unafanyika Zanzibar na hapa. Jamaa wamesha raise dola milioni 39 kwa kutumia kitu kinaitwa ICO, Initial Coin Offering, ambayo ni kama crowdfunding kwenye mambo ya crypto. Sasa huko ni mbali.
Mbali bado.
Kwa hiyo mtu anaweza ka benefit kwa namna hiyo, lakini kwa sasa hivi hakuna cryptocurrency inayokubalika Tanzania kama inaweza kutumika kama njia ya malipo.
Aha.
Lakini unaweza kufaidika kwa njia hizo. Yeah.
Hii inaweza ikawa ni sehemu ya kwanza, ni kama tumejaribu kujenga msingi kidogo tupate uelewa, na kwa sababu kuna maandalizi ambayo yanaendelea. Mheshimiwa Rais kazungumza, lakini pia nimeona hata bungeni
Yeah.
madam kutoka Momba naye alijaribu ku raise kwamba mabadiliko inabidi tuwe makini, tuendane nayo. Hivi vitu vinakuja na teknolojia ikija, usipobadilika itakubadilisha kilazima.
Yeah. Of course.
Kwa hiyo hakuna namna. Sasa tunahitaji kuendelea kupata hizi elimu.
Yeah.
Huu ni mwanzo, tunahitaji tukupate zaidi, uendelee kutufundisha, kutupa mwanga na hata inaweza ikasaidia. Wanatazama watu wengi, kuna baadhi hata ya taasisi zikaona namna ambavyo zinaweza zikawapata walimu kama nyie na tukatengeneza mazingira.
Yeah, kabisa.
Huu ni mfumo ambao upo unakuja, tukubali tukatae.
Yeah.
Kwa hiyo elimu ni lazima.
Yeah. Kwa mfano tumepata na Mzumbe University tarehe 4 mwezi wa 9 tutakuwa na training workshop ya siku nzima.
Asante.
Kwa watu wanaweza ka join Mzumbe University pale hapo campus ya Upanga.
Hapo Upanga.
Yeah.
Sawa sawa. Asante sana kwa kuja. Na ni sehemu ya kwanza na tutaendelea kuungana Mr.
Asante.
Kabenda kutoka Fimab Fintech.
Yeah.
Wewe ni mkurugenzi wa masoko na marketing director kwa lugha nzuri.
Yeah. Marketing director. Yes.
Sawa sawa. Tumefahamu mtazamaji, tumefahamu swala zima la sarafu mtandao, lakini pia matumizi kwa ufupi na faida ambazo tuna uwezo wa kuzipata, japo bado sio official sana, lakini ndo tunapoelekea. Kwa hiyo vitu vingi tunahitaji kuendelea kuchimba. Hakikisha unabaki na Mwananchi Digital na mitandao yote, YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, kwa ajili ya kuendelea kufahamu umuhimu na nini maana. Najua wengi hatufahamu na tunahitaji kufahamu hili jambo.
Yeah.
Hakikisha unabaki na sisi. Mimi naitwa Innocent Mashauri na leo tulipata nafasi ya kuwa na mkurugenzi kutoka Fimab, Mr. Kabenda Balete. Asante sana kwa kuja.
Asante sana.